Zingatiwa. Kristu. Basi najua inawezekana baadhi yetu kama si wote tukawa tumechoka, lakini naomba mnivumilie, sina jipya na neno moja tu kuwashukuru. Na shukrani za kwanza naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, ninapofikiri juu ya neno la shukrani kwa Mwenyezi Mungu, maneno ya wimbo unaosemekana kutungwa na mwanamuziki Ray Ufunguo ndiyo yanayokuja moyoni mwangu na hata kichwani mwangu. Maneno ya wimbo huo yanasomeka: kilindi cha moyo wangu kimejaa maneno ya kushukuru. Ashukuriwe Mwenyezi anayeketi katika patakatifu. Usiku, mchana, mwanzo wa mwaka mpaka mwisho wake, ni Mungu aketie juu. Midomo yangu itaimba maneno ya kukushukuru. Asante na kushukuru Bwana wa mbingu. Na maneno hayo karibu yanaenda sambamba na Zaburi ya 116 aya 12 hadi ya 13 inayosema, nimrudishie Bwana nini kwa ukarimu wake wote alionitendea? Nitakipokea kikombe cha wokovu na kulitangaza jina lake. Kwa kweli namshukuru Mungu kwa yote. Aidha, namshukuru hayati Baba Mtakatifu Francisco kwa kuniteua. Naendelea kumwombea huko aliko astarehe kwa amani. Namshukuru pia Baba Mtakatifu Leo wa 14 ambaye kabla ya kutolewa kwake kuwa Baba Mtakatifu alikuwa katika dikasterio ambayo pamoja na mengine inahusika pia na uteuzi wa maaskofu kwa vyovyote, naye atakuwa alihusika kwa uteuzi wangu. Namshukuru sana. Namshukuru sana pia Baba Mwadhama Protas Kardinali Rugambwa, si tu kwa kumwomba Baba Mtakatifu ampe msaidizi au akupe msaidizi wa Mwadhama, lakini pia kwa kuniweka wakfu wewe mwenyewe mimi kuwa askofu. Tangu siku ya kwanza ya kutangazwa kwangu, niwaambieni, Baba Mwadhama amekuwa karibu sana nami kuhakikisha mambo yote yanakaa sawa na vizuri kama inavyoonekana sasa. Kwa watu wa Tabora tungesema alipenda kuhakikisha mambo yote yanakuwa bam bam. Wakati mwingine hata alinitania tania kuhakikisha mapigo yangu ya moyo au pressure inakaa sawa. Baba Mwadhama, asante sana. Asante pia kwa mahubiri yako mazuri na matamu sana. Kwa kweli ninayo mengi mazuri ya kuzungumza juu yako Baba Mwadhama, maana sasa nimekufahamu kwa kuishi pamoja nawe hapa Tabora tangu ulipofika, lakini hata nilipoenda kule Roma, huko nako nilipata nafasi ya kukufahamu zaidi. Basi toshe tu kusema nakushukuru sana na naona fahari kuwa msaidizi wako wa karibu. Na nikuahidi kama Rais wa Baraza la Maaskofu alivyosema kwamba mimi niendelee kukumbuka kwamba mimi sio yeye mwenyewe, bali mimi ni msaidizi. Na kama msaidizi niahidi kwa neema za Mungu nitajibidiisha, nitajitahidi kuwa msaidizi atakayefanya kazi hiyo kwa Baba Mwadhama, kwa Baraza la Maaskofu nchini Tanzania na kwa kanisa la ulimwengu katika haki na ukweli. Aidha, nimepokea mgawanyo huo wa majukumu ulionigawia na ulioyasema hapa Baba Mwadhama kwa mikono miwili. Asante sana Baba, niko tayari kutumika. I also wish to thank the Apostolic Nuncio of Tanzania, His Excellency Angelo Accattino, for the help he rendered to me from the time of my appointment till now. I thank him and all the staff members of his office. Your Excellency, you are great and I am grateful. Pia shukrani za pekee kwako Mhashamu Askofu Wolfgang Pisa, Rais wa Baraza la Maaskofu nchini Tanzania, kwa neno lako la kunitia moyo, kuniimarisha, kunikaribisha katika urika wa maaskofu. Asante sana baba. Nakushukuru kwa namna ya pekee kabisa Mheshimiwa Waziri William Lukuvi, mgeni wa heshima ukimwakilisha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nakushukuru Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ambaye ni mwakilishi wa mkuu wa mkoa, mbunge, viongozi wote wa serikali, vyama vya siasa. Nawashukuru pia kwa zawadi zenu, kwa zawadi mlizonipatia. Uwepo wenu umeifanya siku hii kuwa ya furaha zaidi. Asanteni sana. Shukrani kwako pia Baba Mhashamu Askofu Mkuu Mstaafu Paulo Ruzoka kwa malezi yako. Ulipokuja kuwa askofu mkuu jimboni Tabora miaka 18 iliyopita, nilikuwa frateli. Darajisha ushemasi na upadre, lakini pia ndiye uliyeniongoza kwa mafungo ya daraja la uaskofu. Nakushukuru kwa malezi na kwa yote. Asante sana baba. Basi tutamfikishia shukrani nadhani nilitoka kidogo. Shukrani pia kwa baba yangu Mhashamu Askofu Joseph Mlola na kaka yangu Mhashamu Askofu Wilbrod Kibozi kwa kukubali kuwa mashahidi wangu katika viapo nilivyoweka jana. Pia natoa shukrani kwako kaka yangu Mhashamu Christopher Ndizeye kwa tafakari yako nzuri uliotoa jana kwenye masifu ya jioni. Na kwa kukumbuka kale kawimbo budududududu, natafuta tu nota zake, mziki wake. Nakushukuru Mhashamu Kibozi na kaka yangu uliyeniachia ziwa katika daraja la uaskofu Mhashamu Romanus Mihali, askofu wa Jimbo Katoliki Iringa, kwa kunisindikiza katika kutoa baraka. Lakini pia nakushukuru kwa kukubali kuliachiwa ziwa la mama kanisa, kanisa la ulimwengu. Ungeendelea kunyonya kwa miaka mingi, labda mimi nisingetangazwa. Asante sana Baba Mihale, ndio kaka yangu nayemfuata katika urika. Shukrani zangu nyingi pia nazitoa kwako Mhashamu Askofu Nzigilwa kwa jukumu mlilofanya hapa na Baba Mwadhama na Askofu Mstaafu Ruzoka kwa waadhimishi wenza. Ni wazi hii ni pamoja na maaskofu wote mliopo hapa. Vyanzo vyetu vya habari vinathibitisha jambo hili ambalo najua wengi wenu mtakuwa hamkulijua. Niseme nisiseme? Kwamba sasa mimi ni askofu mwenye umri mdogo kuliko wote katika Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Lakini siwaambii umri wangu. Na kati ya maaskofu waliopo hapa wako walimu na walezi wangu katika seminari kuu ya Kibosho na Kipalapala, hasa Kipalapala. Na washukuru nyote kwa kunitia moyo na kwa kushiriki nami katika adhimisho hili la misa ya kuwekwa wakfu kuwa askofu mwenzenu. Asanteni sana kaka zangu na baba zangu, na nitaendelea kujifunza kutoka kwenu. Mimi si kadogodogo hivi bwana. Namshukuru pia hayati askofu mstaafu Albert Tivino, misionari wa Afrika, aliyefariki tarehe 13 mwezi uliopita huko Canada katika jimbo alilokuwa anafanyia utume. Yeye ni kati ya washiriki wakuu wa safari yangu ya wito, maana alikuwa paroko wangu kule Kaliua wakati naanza safari ya maisha ya wito. Alitamani kufika hapa leo, lakini baadaye afya yake ilibadilika na umauti ukamkuta, astarehe kwa amani. Kwako Mheshimiwa Padri Johnson Kalidukili MSFS, kiongozi wa shirika hilo la MSFS au Wafransalian ulimwenguni, Nakushukuru kwanza kwa zawadi yako ya uwepo. Umefunga safari ya mbali kutoka huko Roma kuja hapa Tanzania, kuja hapa Tabora kushuhudia haya makuu ya Mwenyezi Mungu, kushiriki kumshukuru Mwenyezi Mungu pamoja nami. Nakushukuru sana. Lakini pia naomba upokee shukrani zangu kwa ajili ya Wafransaliani wote kwa ufadhili mliotupatia Jimbo Kuu Katoliki la Tabora katika nafsi yangu, katika masomo yangu huko India miaka kadhaa iliyopita. Asanteni sana. Shukrani kwa Mheshimiwa Padri Chesco Msaga, Padri Clement Kihio, Sekretariat ya Baraza la Maaskofu, hasa Kamati ya Liturujia Taifa, Kamati ya Liturujia Jimboni Tabora na ile kamati yetu pendwa sana ya Ifucha. Nawashukuru kwa kazi njema mliofanya kwa maandalizi ya siku ya jana na leo. Asanteni sana. Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki. Shukrani hizi pia ziwe kwa ajili ya taasisi zote za Baraza la Maaskofu, hususan Seminari Kuu ya Kipalapala ambapo mimi pia nimekuwa mhudumu pamoja nanyi. Nawashukuru mapadre na watawa wote tuliopo hapa, lakini hasa watawa wa Shirika la Mabinti wa Maria na watawa wote jimboni Tabora ambao tumefanya kazi pamoja na kwa karibu. Nawashukuru viongozi wote wa dini na madhehebu mbalimbali kwa uwepo wenu. Shukrani kwa wanaparokia ya Kipalapala na Kaliua, wanadarasa wenzangu wa Itaga na Kipalapala Seminari, wanafamilia, ndugu, jamaa na marafiki. Nawashukuru kikundi cha kwaya kutoka Kaliua, Viwawa, Utoto Mtakatifu kwa halaiki yenu. Nadhani wote mnashuhudia ilikuwa ni show kabambe hapa. Lakini pia nawashukuru waamini wote. Ninamshukuru kila mmoja wenu aliyepo hapa. Nawashukuru nyote kuanzia Mwadhama Baba Askofu, Mwadhama Protas Kardinali Rugambwa, Askofu Mkuu wa Tabora, na wanajimbo la Tabora kwa zawadi mlizonipatia, maaskofu wote, lakini na kila mmoja wenu aliyepo hapa. Nawashukuru kwa zawadi na matashi mema. Asanteni sana sana tena sana nyote, na Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki. Tudumu katika sala tukiomba mapenzi yake yatimizwe. Tumsifu Yesu